Shalom.
Shalom.
My name is Malkiz, and
Sio Malkizi wa kwenye tamthilia. Yes,
I truly thank God for giving me an opportunity to be here with you. And this is my second time being here. Nilikuwepo last Sunday, that was my first time, and this is my second time. And I feel blessed being here.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Naitwa Malkiz. Namshukuru Mungu kwa neema hii ya kunipa, namshukuru Mungu kwa kunipa neema kuwa nanyi tena wakati mwingine. Ni siku yangu ya pili kuwa pamoja nanyi. Nilikuja Jumapili iliyopita, lakini leo tena Mungu amenipa neema na nimebarikiwa sana.
Yes. Kwa nini uko mbele? Nini unataka Mungu akutendee?
Why are you at the front? What do you want God to do for you?
Well, first of all, I converted last year. So nimetokea kwenye Muslim background, and I feel really blessed being a Christian now. So nilipokuja last Sunday, nikamfuata prophet, nikaongea naye, nikamwambia nimeconvert mwaka jana na najisikia raha sana kuwa Christian, lakini kuna vitu ambavyo vinanifanya narudi nyuma. Akaniuliza prophet vitu gani, nikamwambia of course I smoke cigarette and I drink, and so far toka nimeanza kumtafuta Mungu na kuweza kuzidi kutaka kumjua, nimekuja kurealize vitu ambavyo vinanifanya nizidi kurudi nyuma ni hivi viwili so far.
Navuta sigara na kunywa.
So nikamwambia prophet, I would want you to deliver me from all that ili niweze kupita kwenye njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka nipite. So and that's why I'm here today. I brought this.
Ndio maana niko mahali hapa leo hii.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo unataka kufunguliwa.
You want to be delivered.
Yeah.
Unataka kufunguliwa kwenye nini na nini?
From what and what?
Alcohol and cigarette.
Pombe na sigara.
Pombe na sigara.
Yeah.
Okay. Unaamini ya kwamba Mungu anaweza kukufungua?
Do you believe that God can deliver you?
Oh yeah, I do believe. That's why I'm here.
Naamini ndio maana niko mahali hapa.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
Na nini ambacho unamwahidi Mungu baada ya kufunguliwa?
What do you promise God after deliverance?
Well, I do believe kwamba nikishakuwa delivered, definitely kuna watu wengi vijana wenzangu ambao tuko pamoja na wengine hata wasionijua na wanifuatilia watakuja tu, kwa sababu hii ndio njia ambayo sisi ni nzuri kwetu. Sasa I believe kwamba watu watakuja na watafuata mimi ambacho nimefanya pia na wengine ambao wanazidi kufanya. Yeah, that's what I promise God.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
Kwa hiyo utakuwa mfano bora kwa wengine na kuwaleta vijana, kuambia yanashindikana huku lakini huku kwa Mungu anawezekana na kuwaleta, si ndio?
Yeah.
Mungu anakuweka huru leo.
Thank you.
God shall set you free today.
I receive
Upendo wa Mungu kwako ni mkubwa.
The love of God for you is huge.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
Mungu anapotaka kubadilisha maisha ya mtu huwa hamforce.
When God wants to change someone's life, He doesn't force him.
Ni mtu mwenyewe anakuwa anapata ile willingness spirit yenye kumfanya kwamba no, I want changes.
It is a person himself. Utayari kutoka ndani that nataka kubadilika.
Kwa hiyo hata my sister anataka mabadiliko na ni wakati wa Mungu kwake na kwenye maisha yake.
Even my sister, she needs changes. It is time for God for her into her life.
Na yako mengi ambayo Mungu atayafanya kwenye maisha yake kwa sababu anamwamini Mungu aliye hai.
There are so many things God will do upon her life because she believed the living God.
Okay, una nini na nini hapo?
What do you have?
a beer and a cigarette.
Beer and cigarette.
Yeah.
Which kind of beer can we see it?
Bia aina gani na sigara gani?
Tunaweza tukaona?
Yeah.
Itoe. Okay, hiyo ni bia gani hiyo?
What kind of beer is that?
Serengeti.
Serengeti.
Yeah.
Okay, weka chini huo mfuko na hiyo sigara. Hiyo sigara ni sigara gani?
Sport. I do smoke sport as well. So.
Okay. Sawa. Basi weka chini hiyo sport na hiyo na huo mfuko. Okay, hiyo bia shikilia. Fungua tuone jinsi ambavyo huo unakunywa.
Just open it and show us the way you drink it.
Yeah, tuone just tuone yani ili tu prove kwamba kweli wewe ni mnywaji.
Let us see.
Watu wajue kwamba je, ni mlevi au ni komba. Yes, just enjoy it. Don't worry, Malkiz.
Usijali, kunywa tu.
Kunywa.
Okay, unajisikiaje ukinywa?
How do you feel on your drink?
Good. I don't know, bad.
Okay.
Yeah.
Okay.
Because I don't want to drink, so
Kwa sababu sitaki kunywa,
I feel uncomfortable drinking.
Okay.
sijisikii vizuri kunywa hapa.
Sawa, iweke chini basi. Yeah, put it down. And turn to me.
Nigeukie.
Yesu Kristo anakufungua.
Jesus Christ is delivering you.
Mwenye kukufungua na kukuweka huru ni Yesu Kristo.
The one to set you free and to deliver you is Jesus Christ.
Anayekufungua kwenye pombe ndio ambaye anakufungua kwenye sigara.
The one who deliver you from alcohol is the one who deliver you from cigarette.
Umenielewa vizuri?
You understand me?
Na ndiye ambaye anakufungua kwenye mambo mengine.
He's the one who deliver you from all other things.
Ni Yesu Kristo wa Nazareth.
It is Jesus Christ of Nazareth.
Asante Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus Christ.
Just look at me.
Nitazame.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu. The man of God has raised his hand towards our sister Malkiz, who came to seek the help of God to be delivered from drinking alcohol and smoking cigarette.
The mighty name of Jesus Christ.
And right now, katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
You spirit of so, so and so,
Wewe roho chafu ya
come out.
toka.
Come out.
Toka.
Spirit of alcohol, cigarette, and so, so and so.
Roho chafu ya pombe, sigara na kila kitu.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Receive your total deliverance
Pokea kufunguliwa kwako moja kwa moja
from alcohol, from cigarette, and so, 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 and everything about your life.
kutoka kwenye roho chafu ya pombe, kutoka kwenye sigara na kila kitu, na kila kitu kuhusiana na maisha yako.
Be delivered in Jesus Christ's mighty name.
Ufunguliwe katika jina kuu la Yesu Kristo.
Be free in Jesus Christ's mighty name.
Uwe huru katika jina kuu la Yesu Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
By the power of the Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
You are free in Jesus' mighty name.
Uko huru katika jina kuu la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Clap your hands to the living God.
Take it and test it. Okay.
Chukua na uonje.
I don't want.
Yes. Si mwanzo ulikuwa unakunywa Malkiz.
At first you are drinking, Malkiz.
Kunywa tuone.
No, I can't drink.
Eh?
I can't.
You can't.
Siwezi.
Why you can't?
Kwa nini huwezi?
I just don't want to drink.
Eh?
I don't want to drink.
Sitaki tena.
Jaribu, just jaribu.
Just try.
Jaribu bwana tuone bwana. Jaribu kidogo au weka kwenye kisoda kidogo. Unajisikiaje? Okay.
How do you feel?
Unajisikiaje?
How do you feel?
I can't explain.
Siwezi kuelezea.
Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Clap your hands to the Holy Spirit.
Yesu Kristo amekuweka huru.
Jesus Christ has set you free.
Amekufungua kwenye pombe, amekufungua kwenye sigara na makolokolo mengine yote.
He has delivered you from alcohol. He has delivered you from cigarettes and all other things.
Na sasa umekuwa huru.
And now you are free.
Ampe Mungu utukufu.
Give glory to God.
Nyosha mikono yako sema asante Yesu Kristo.
I thank you, Jesus,
Say thank you, Lord Jesus Christ,
For setting me free.
for setting me free.
kwa kuniweka huru.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
I am free.
I am free.
Makofi kwa Mungu aliye hai.